Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika alhadith alqudsi anasimulia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waja wake, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khaira falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsa. Enyi waja wangu, hizo amali zenu hizo mnazozitenda, innama hiya a'malukum, hapana vingine, ni matendo yenu hayo. Hayo matendo mnayoyatenda, uhsiha lakum, ninayadhibiti kwa ajili yenu. Kila utakachokifanya kitadhibitiwa, cha kheri au cha shari. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitawalipa kwa ukamilifu hizo amali zenu. Faman wajada khaira falyahmadillah, yule ambaye atakwenda kukuta kheri basi muhimidi Allah. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayekuta kinyume cha hivyo, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu mtu yeyote isipokuwa nafsi yake. Usitarajie kwamba unapofanya jambo baya basi utakwenda ulikuta lile baya limekuwa zuri. Usitarajie hivyo. Usitarajie kwamba wewe umezembea hukufanya kitu alafu ukakuta kitu. Usitarajie hivyo. Ukifanya jambo baya utakuta baya, na ukifanya jema utalikuta jema. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Habari kwa namna hii, atakayetenda kheri uzito wa dharra, punje ndogo kabisa, au wizani wa sisimizi katika kheri, atakwenda kuikuta. Hivyo hivyo upande wa shari, man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakayetenda shari uzito wa dharra atakwenda kukuta ile shari. Hakuna kitakachokundwa. Wala tudhlamuna fatila, hamtadhulumiwa amali hata iwe na uzito wa kile kijiuzi kilichopo kwenye koko ya tende kile. Amali yako umeitenda kama kijiuzi kile, utakwenda kukuta amali katika kheri au katika shari.